Dunia haina urafiki. Leo uko juu, kesho uko chini. Wanacheka na wewe, lakini ndani wanakuombea uanguke. Ukiwa maskini wanakucheka, ukifanikiwa wanakuonea wivu. Hii ndiyo dunia.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza. Hii dunia, oh dunia.
Ochu. We Ochu. We Ochu, umekaa toka asubuhi hapa. Huendi kazini?
Kazi gani Hairati? Nimefukuzwa kazi jana.
Umefukuzwa kazi? Kwa nini tena?
Kwa sababu sijakubali kufanya mambo ya ujanja. Meneja alinitaka nifanye mambo ya wizi, hivyo nikakataa.
Kwa hiyo ulivyokataa akaamua kufukuza kazi?
Ndiyo, na haya ndo matokeo yake.
Ochu, sio kila kitu kinachong'aa ukajua ni dhahabu. Wengine wanapanda juu kwa njia za mkato, lakini wanaanguka vibaya.
Sasa natakiwa nifanye nini? Maana njaa haiangalii hata uaminifu.
Lakini Ochu, bora ufanikiwe kwa haki kuliko kufanikiwa kwa dhambi, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani.
Asante kipenzi kwa ushauri na pia kwa kunifariji wakati huu wa shida. Asante sana.
Haya, sawa, twende basi ndani ukapumzike.
Ulisema utonitenda, leo mbali umekwenda, moyo ukaupa kidonda, ya dunia ukayapenda. Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza. Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Habari yako shemu?
Salama shemu.
Vipi hali ya hapa nzuri?
Nzuri.
Kuna shemu, kuna kitu nataka nikwambie. Naomba unisikilize bila hasira.
Nakusikiliza, lakini uwe na mipaka.
Unajua maisha yako yalivyo sasa shemu, Ochu hana kazi, hana chochote, hajui afanye nini, na wewe upo unateseka kimya kimya.
Hiyo sio biashara yako, na ule ni mme wangu.
Ndiyo ni mume wako, lakini je, anakutimizia majukumu au ndo unavumilia tu kwa sababu ya ndoa? Shemu, unajua kuna maisha ambayo unastahili, maisha ya furaha na sio maisha ya mateso.
Nimechoka sana rafiki yangu, kwa sababu kila nilichokuwa nakitegemea kimepotea. Yaani kazi imeenda na matumaini pia yameenda.
Mbona umekaa kama mtu ulioshindwa vita kabla hujapigana?
Wewe acha tu bro, kweli dunia sio ya haki. Nilikataa kufanya mambo mabaya na leo hii ndo amenikuta.
Ochu rafiki yangu, dunia haijawahi kuwa ya haki, bali kuna watu wanafanikiwa kwa haki. Unajua kufukuzwa kazi sio mwisho wa maisha, bali kuna ishara ya mlango mwingine na kusubiri.
Hivi nianzie wapi sasa? Sina kitu.
Unajua sio rahisi hivyo, ndoa sio mchezo.
Unajua shemu, ndoa ni furaha na sio kifungo cha mateso. Kama mtu anakufanya ulie kila siku, huyo sio mwenza bali ni mzigo.
Sawa, lakini yule ni mume wangu na nampenda.
Hebu nipe nafasi nikuoneshe utofauti.
Nikikupa hiyo nafasi itakuwaje?
Utakuwa umechagua furaha yako.
Sawa, nimekuelewa, lakini nipe nafasi nifikirie.
Sawa shemegi, mimi naondoka. Ah, shemegi.
Haya, poa. Ila anaonekana wewe shemeji mstaarabu. Ila nikimpata huyu maisha yangu yatakuwa mazuri sana.
Wala sina mwelekeo wowote ule.
Unajua hakuna mtu anoanza akiwa na kila kitu, bali sote tunaanza hatuna kitu. Tofauti ni nani anachagua kusimama tena. Na usikubali kuwa shida ikufanye ubadilike kuwa mtu mbaya. Kama dunia imekupa maumivu, yatumie maumivu hayo kuwa ni nguvu.
Hivi bro, una uhakika mimi kweli bado na nafasi?
Ochu, bado uko hai. Hiyo ni nafasi tosha pekee ya kuanza upya.
Basi sawa bro, asante sana kwa ushauri wako na pia nitalifanyia kazi.
Asante pia na wewe.
Hii dunia, oh dunia.
Ese, Ochu, kumbe kweli umefukuzwa kazi?
Ndiyo kaka, lakini haya yote ni maisha tu.
Maisha gani? Wewe mwenyewe ulijitakia. Meneja alikwambia umchukue hela kidogo tu, ulikataa. Leo ungekuwa na gari, pesa, majumba, yani safi tu, ila umeatupa.
Mr. Walker, siku zote pesa ya wizi inakuwa haina baraka ndugu yangu. Ni bora haya kuliko kufikia pabaya.
Unategemea baraka gani dunia leo? Ukiwa mwema unaumia. Watu wanaiba, mbona na wanafanikiwa tu?
Kufanikiwa sio pesa pekee. Watu na magorofa lakini hawana hata amani ya kulala.
Eti amani. Hiyo amani haiwezi kununua hata chakula.
Nisikilize Walker. Uwizi unaweza kununua matatizo. Leo unaiba kidogo na kesho unakuwa mtumwa wa dhambi.
Okay. Basi sawa, Ochu, endelea tu na umaskini wako.
Ni bora masikini wa heshima kuliko utajiri wa aibu. Duniani tunapita tu Mr. Walker, na hata ukifa kule huendi na gari wala huendi na pesa, na kinachobaki duniani ni jina lako tu.
Hodi.
Karibu mdogo wangu.
Dada, vipi mbona leo upo kimya sana? Kama kuna mtu amekukosea na mimi nikamnyoshe.
Hapana mdogo wangu, kuna jambo nataka nikushirikishe. Karibu kwanza, njoo kae hapa.
Sema dada, nipo hapa kwa ajili yako.
Unajua mdogo wangu, nimepata mchumba, nataka kuolewa, muda ushafika.
Hongera sana dada, ndio maana leo uko safi kiasi hicho.
Ndiyo mdogo wangu, lakini na hofu. Ndoa sio mchezo, ndio maana nataka ushauri wako mdogo wangu.
Leo watu wanalia magerezani kwa tamaa ya dakika moja tu, na wengine pia wamekufa kwa presha tu ya mali haramu. Mimi nilikataa kuiba, sio kwa sababu ya kuogopa kufukuzwa kazi. Mimi niliogopa kumpoteza Mungu wangu pamoja na heshima yangu pia.
Angalia, lakini maisha magumu sana ndugu yangu.
Ugumu wa maisha usikubadilishe kuwa mwizi. Mungu atachelewesha tu, na kazi ya halali inakwenda kuletea amani kuliko mamilioni ya haramu.
Aise, kumbe una moyo mkubwa sana. Mimi nilijua umeharibu future yako kabisa.
Future nzuri inakuja na maamuzi mazuri. Dunia tunapita tu rafiki yangu. Hivi basi tuache mema ili tukumbukwe.
Asante sana kaka, umenifundisha kitu kikubwa katika maisha yangu.
Tena ndugu yangu, tabia nzuri ni utajiri mkubwa sana kuliko pesa.
Basi sawa kaka, mimi ngoja nielekee kwenye majukumu yangu hapa kila siku kidogo.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nakutakia kila la heri huko endako. Safari njema bwana.
Sawa, hamna shida.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Ushauri gani tena huo dada?
Nifanye nini ili ndoa yangu iwe nzuri mdogo wangu? Maana naogopa kuingia kwenye ndoa nisije nikakutwa na matatizo mdogo wangu. Ndoa si mchezo.
Kwanza kabisa, mwanaume mzuri sio pesa, angalia tabia yake. Anayekujali, anayekuheshimu, anayekusikiliza.
Kiukweli mdogo wangu ananiheshimu sana na ananisikiliza pia.
Na wewe pia uwe mwelewa, ndoa ni kuvumiliana.
Asante sana mdogo wangu, nimekuelewa.
Kuna chengine dada, usisikilize maneno ya watu, maana wataharibu ndoa yako.
Ni kweli kabisa mdogo wangu.
Pia muwe marafiki, msiwe mke na mume tu.
Aisee, mdogo wangu, umenipa moyo sana. Yaani nilikuwa na mawazo sana.
Usiogope dada, kama huyo mwanamume anakupenda kwa dhati, basi Mungu atabariki.
Asante sana mdogo wangu. Na siku ya harusi usije ukala chakula peke yako.
Usijali na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenye pilau.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Karibu mwenye nyumba.
We mwanamke, leo nimekuja kwa mara ya mwisho. Kila siku kwa ahadi tu. Kodi hujanilipa, unaona mimi mjinga au?
Samahani kaka, naomba univumilie kidogo maana hali imekuwa ngumu sana.
Hali imekuwa ngumu? Hiyo sentence yako naijua mpaka nimeichoka. Mwezi wa kwanza uliniambia nisubiri mshahara, mwezi wa pili uliniambia unaumwa na mwezi huu unaniambia tena nisubiri. Hivyo sielewi. Mimi nataka kodi yangu.
Naomba unipe wiki moja tu nitafute hela yako.
Wiki moja? Hapana, leo nataka ujue uvumilivu wangu umefika mwisho. Kila siku nikija unanipa maneno matupu. Hii si sehemu ya kukaa bure.
Tafadhali usinifokee, majirani watanisikia.
Nataka wasikie kuwa nimechoka kudai kodi yangu kama omba omba. Kuanzia leo usiponipa kodi yangu nitafunga mimi mwenyewe mlango, utalala nje.
Tafadhali usinifanyie hivyo, nina familia.
Mimi je, sina familia? Nalipia maji, nalipia umeme, nalipia wanafunzi. Kila siku ni kunipanga tu.
Na kwa pia nitakutafutia pesa yako.
Sikiliza, leo nimekuja na hasira ambazo hujawahi kuziona. Kesho nikija hapa bila kodi yangu utahama.
Basi sawa, nitajitahidi basi kuitafuta hela yako.
Sio kujitahidi, tafuta. Maana muda mchezo umeisha, mimi naenda zangu.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia.
Akija mume wangu nitamwambia, maana leo baba mwenye nyumba alivyokuja, sivyo kabisa.